Mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, tupo Kaskazini Donge Mtambile katika soko ambalo wanalojenga kikosi cha Valantia Zanzibar KVZ. Tuweza kumsubiri Mheshimiwa Waziri wa Vikosi vya Idara Maalum Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed kuja kukagua soko hili. Wacha tuweze kumsubiri Mheshimiwa Waziri kitu gani ambacho ataweza kuja kukizungumza kupitia ziara yake hii ndogo katika kukagua soko hili la Donge Mtambile.
Mpaka sasa hatua tuliofikia ni hii ambayo tunaiona. Kazi iliyobakia kubwa ni utiaji wa zege ya chini kwenye hili eneo pamoja na ujengaji wa mitaro wa maji ambao utakuwa unazunguka kwenye soko zima kupelekea huko bondeni. Tunatarajia ndani ya mwezi huu wa 10 kukabidhi hii kazi. Kwa hatua tuliofikia tuko 90% kwa sasa. Na mpaka sasa hivi hakuna tatizo kwa sababu tayari malipo yameshafanyika ya awamu ya pili na tunaendelea na hatua. Karibu fundi.
Asante sana. Mkataba wenu ulikuwa muda gani?
Mkataba ni miezi mitano.
Miezi 5.
Miezi mitano.
Mkurugenzi, vipi wewe ndiye client?
Asante. Asante Mheshimiwa Waziri, katika ujenzi wetu kama unavyoona tuko katika hatua nzuri na mpaka sasa hivi mashirikiano yako vizuri kati yetu sisi na KVZ. Na ile eneo ambalo tunaona tuliko hapa tumekanyaga tayari limeshapigwa tiles, lakini kutokana na kutokuja kuharibika kitaalamu limewekwa mchanga ili tarazo hizi zisije zikaharibika. Kwa hiyo hapa tarazo tayari zimeshatimia na hizi sehemu nyingine kama tunavyoona bado ziko vizuri na ushirikiano mpaka sasa hivi unaenda vizuri. Kubwa zaidi pia na wananchi tunashukuru, pia tunashirikiana nao vizuri. Na matarajio yetu kama alivyosema mwenzetu mkandarasi kwamba ndani ya mwezi huu kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakamilisha kwa wakati. Lakini pamoja na hivyo tunajitahidi kusimamia kwa vile wananchi wana hamu ya kuweza kutumia hapa ili ndani ya mwezi huu wa 10 kweli iwe limetimia, na tunatarajia kwamba kwa jitihada zote tuweze kukamilisha ili wananchi waweze kupata maendeleo ambayo tunayatarajia. Kwa sasa hivi changamoto nyingi tuko vizuri na wenzetu wa sekta nyingine kama umeme na maji, nao pia tunawasiliana nao kwa vizuri ili kuhakikisha baadhi ya hitilafu ndogo ndogo ambazo zinaweza zikajitokeza na wao wanatunga mkono kwa vizuri. Kwa hiyo tunatarajia tutafanikiwa ipaswavyo. Kwa mpaka sasa hivi tuko vizuri katika mazingira hayo. Na swala la malipo pia limekwenda katika mfumo mzuri, kwa hiyo tunatarajia kwamba itabakia retention tu ili kuweza kukamilisha taratibu kwa mujibu wa mkataba kama zilivyo.
Sawa, mimi nichukue nafasi kwanza kushukuru, lakini lengo kubwa la kuja kutembelea kwanza ni kuona maendeleo ya ujenzi, na nichukue nafasi hii kuwapongeza sana contractor kwa sababu tulikubaliana miezi 5 soko hili liwe limejengwa, na bahati nzuri kweli ndani ya miezi 5 limejengwa. Kwa hiyo tuko zaidi ya 90% ya kazi. Kwa hiyo wajibu wetu ni kulikamilisha ndani ya mwezi huu, ndio miezi 5 yetu inaisha, tuweze kulikabidhi ili wananchi waweze kulitumia. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii tena kusisitiza tu, kwa sababu tunafanya kazi hizi kwa mujibu wa mikataba. Mkataba wetu KVZ na Baraza la Mji Kaskazini B ni kulijenga soko hili ndani ya miezi 5, na miezi 5 inaisha ndani ya mwezi wa 10. Kwa hiyo ni vyema tukahakikisha kwa maana limekamilika. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana mwakilishi wa jimbo hili, kwa sababu tuwe wa kweli, masoko haya ni wajibu wetu kama ofisi ya Rais Tawala za Mikoa kuyajenga, lakini kulikuwa na jitihada binafsi za Mheshimiwa mwakilishi ambaye alituomba kuja kujenga soko hili katika eneo hili, na bahati nzuri na sisi kwa sababu ni wajibu wetu tumewajengea, na tungeomba wananchi baada ya kukamilika sasa waje hapa wafanye biashara. Hapakuwa na soko hapa, hapakuwa na soko, lakini soko hili naamini litawasaidia. Kikubwa zaidi katika ukamilishaji, tuhakikishe yale mambo yote ambayo yanaonekana yanaweza yakaleta changamoto baadaye, tumeanza kuyachukulia hatua mapema. Kwa mfano, Kama tunaona kuna maeneo yanaweza kupelekea kutuama kwa maji, tu control maji yasituame. Kama tunaona labda wakati wa soko hili kutumika wananchi wanaweza wasipate nafasi labda kwa wingi sana, tuanze kufikiria hayo pia. Nadhani kwenye suala la vyoo vipo. Kwa hiyo naamini haya mengine yote tuyachukulie tahadhari, kwa sababu tusingependa baada ya kukamilika kwake then ikaonekana au pengine ikaonekana sasa kuna changamoto zitakazokuwa zinawakwaza wananchi katika kulitumia. Na kwa sababu limeshafikia zaidi ya 90%, mimi nafikiri sasa tuanze kuzungumza na uongozi wa maeneo haya, kwa maana ngazi ya shehia. Bahati nzuri ni wenzetu, tuko nao wizarani, kaeni nao, zungumzeni nao, ili wale wananchi na wao walio wengi hapa, wapo wachache, lakini walio hapa maeneo yote waanze kupata uelewa, kwa maana baada ya muda mfupi watatumia soko hili badala ya kufanya shughuli zao katika maeneo ya barabarani. Kwa mimi nilisema nipite na kiudhati kabisa niseme nimeridhishwa sana. Kazi ni nzuri sana. Kazi ni nzuri kwa sababu kazi ni nzuri kwa njia moja, ni nzuri kwa sababu ya muda. Tumekubaliana miezi mitano, miezi mitano kweli kweli. Lakini pia hata ubora ukitazama unaiona kabisa ni kazi ambayo inabeba ubora. Kwa hiyo yaliyobakia madogo madogo ni kazi ya client na kazi ya contractor pamoja na consultant kuona. Baadaye tukimaliza tukikabidhi, isiwe kutupiana mpira. Ai, alisababisha consultant, ila alisababisha contractor, ila alisababisha client. Hapana. Tunajenga nyumba moja. Baada ya hayo mimi niwashukuru sana na niwatakie kila laheri, tukaendelee na kazi.
Mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, tumeweza kumsikia waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na idara maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed, jinsi alivyoweza kufurahishwa na ujenzi wa soko la Donge ambalo wanalojenga kikosi cha Valantia Zanzibar KVZ. Na kikubwa ambacho alichoweza kufurahishwa kwa kuwa wako juu ya muda ambao waliweza kupangiwa kuweza kukamilisha soko hili la Donge Mtambile. Nikiripoti kutoka katika soko la Donge Mtambile, Abdulatif Abdallah, habari na picha, KVZ.